Na idadi ya raia wa Uganda imefikia watu milioni 41 kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Fedha, Mipango na Maendeleo ya Uchumi ya nchi hiyo, ambapo idadi hiyo inafanya Uganda kuwa ni moja ya nchi zenye ongezeko la kasi zaidi duniani, huku ikiwa imechukua nafasi ya kwanza duniani kwa kuwa na vijana wengi ikifuatia na Niger. Haya yote yana athari kwa Uganda, kama anavyoripoti Kassim Kayira kutoka Kampala.
Takwimu mpya zinaonyesha kwamba idadi ya Waganda sasa imeenea milioni 41 na idadi hiyo inaongezeka kila mwaka kwa asilimia 3.3. Takwimu hizi zimewafanya wataalamu wa kune vichwa, kwani asilimia 70 kati ya milioni 41 ni vijana walio chini ya miaka 36. Kati ya hawa asilimia 83 hawana ajira. Hii inaleta shida kubwa kimipangilio, kimaandalizi na hasa katika kutoa huduma. Wataalamu wanaonyesha wasiwasi kwamba idadi hii ya watu wakazi wa Uganda ambayo inaongezeka kwa kila siku ni lazima ipunguzwe, bila hivyo itakuwa vigumu kuweza kutimiza huduma hasa kutoka serikali. Mwanamke wa Kiganda kwa sasa anaweza kuzaa kati ya watoto 7 na watoto 9. Idadi hiyo imepunguka kidogo kufikia hadi watoto 5, lakini wataalamu wanasema bado idadi hiyo ni kubwa. Tembea mjini Kampala na uongee na Waganda tofauti na utasikia fikra tofauti kabisa kuhusu swala hili la idadi ya Waganda inayoongezeka kila siku.
Tulina okuzaala.
Lazima tuzae, anasema huyu.
Nze ninayo basatu.
Tayari nina watatu na niko mjamzito nilipo hapa.
Ate era ngenda kwongerako kuba nkyali mulimu n'olubuto.
Ni muhimu tupunguze kuzaa. Ona hata tumeshindwa kulipa karo za shule, anasema huyu. Mtu anazaa watano, ana uwezo wa kulipia wawili tu, watatu wanageuka chokora.
Lwaki babakendeza okuzaala?
Kwa nini tupunguze kuzaa, anasema huyu.
Omukyala ye yatondebwa okuzaala era alina okuzaala.
Mwanamke aliumbiwa uwezo wa kuzaa na hivyo ni kuzaa tu.
Alo, nina babiri
Nina wawili hivi na nia yangu ni kuzaa wanne.
era nja kwongerako. Njagala nga bana.
Abantu bakendeeze kuzaala kubanga ne gavumenti sente zibuze nnyo, abantu tebakyasobola kulabirira baana.
Mwanaume huyu anasema tupunguze kuzaa kwani uwezo wa kulea watoto umepunguka sana.
Tusaanye tukendeeze ku nnamba y'abantu.
Tupunguze kuzaa kwani Waganda tunazaa sana, hata sijui kizazi hiki tunakitoa wapi, anasema huyu.
Bannayuganda tuzaala nnyo. Simanyi lwaki tuzaala nnyo.
Kizibu okuddamu naye ate bwe tutazaale kati abanaabeerawo mu future banaaba baki?
Sio rahisi kujibu, ananiambia mama huyu, ila je, tukikosa kuzaa ya kutosha kizazi cha kesho kitatoka wapi?
Era tulina okuzaala.
Mama huyu mwenye umri mkubwa anasema hawezi kuunga mkono kupunguza kuzaa, na wanaosema hakuna ajira waelekee vijijini waone.
Olaba nga era kituufu abantu bo basigale nga beezaala. Anti lwakuba beesiba mu kibuga mwokka, singa babeera mu kyalo ebyokulya bibeerayo, bo baagala kubeera mu kibuga.
Kuweza kutekeleza mipango kama hii ya kupanga uzazi inaomba wazazi wenyewe kuweza kuja mashirika kama haya Marie Stopes, ambapo wanawake wanasaidiwa na kuwekwa IUD ambayo itasaidia kufunga kizazi angalau kwa miaka 2 hadi miaka 3. Shida ni kwamba katika vituo vingi hasa vijijini unakuta vituo kama hivi havitoshi. Walioko vijijini wanajua namna ya kuweza kuweka IUD lakini hawajui namna ya kuweza kuzitoa. Na kwa hivyo inapofikia wakati wa kwenda kuzitoa, wanawake hawa wanajikuta katika hali ima ya kubakia nazo au ya pili kuwekwa juu ya ile ambayo tayari imezeeka. Kuna hofu ya athari zake kiafya. Wanawake kadhaa wamebeba mimba baada ya IUD muda wake kumalizika, lakini na kukosa namna ya kuweza kuzitoa au kuwekewa mbili juu ya ile ya kwanza ambayo ilikuwepo. Hii imesababisha na imeleta hali ya wasiwasi kwa wanawake wengi, wazazi wengi, na kwa hivyo labda kupunguza idadi ya watu ambao wangeweza kwenda katika vituo kama hivi. Kassim Kayira, Azam News, Kampala.